Na mtazamaji wa Suma Media, karibu kwenye Mbilinge Mbilinge za kimichezo. Mbele yako ni mwanachama na shabiki wekundu wa Msimbazi Simba, wakili msomi. Wakili kwema?
Bwana kwema, mambo vipi?
Mungu anasaidia.
Ah, tunashukuru Mungu. Tuko salama.
Yeah. Wakili, tuanzie hapa kwenye bara baada ya matokeo ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Esperance de Tunis, matokeo kuwa mabovu. Mambo mengi sana yamezungumzwa hapa katikati, kila mtu alikuwa na lake, hususan kwa mashabiki na wanachama wa Simba Sport Club wenyewe ndani kwa ndani walikuwa wanavurugana. Kwako wewe shabiki na mwanachama wakili msomi, nataka nipate komenti yako kuwa Simba mpaka hapa ilikofikia inahitaji watu wapya upande wa uongozi.
Watu wapya.
Ni watu wapya.
Tutasema tunajenga kikosi cha viongozi.
Nataka nipate comment.
Tutahama sasa. Yaani tukisema tunahitaji watu wapya, manake tuondoe wote.
Wote.
Ya kama linahitajika hilo, sawa.
Kwako wewe nataka nipate comment. Mara baada ya vitu vingi sana hapa kutokea, si huyu anamvuta huyu, huyu hafai, huyu hafai. Kwako wewe kama mwanachama wa Simba Sport Club na wakili msomi, kwa Simba ilikofikia hapa inahitaji watu wapya kwenye nyanja ya uongozi kuanzia juu Mbomoe mpaka chini.
Ukiniuliza mimi naweza nikakwambia kwanza wana Simba tuondoe unafiki. Tukishaondoa unafiki, kama ni watu wapya au wale wale, Simba itafanya vizuri. Kinyume na tukibaki kwenye unafiki, hata tulete watu wapya kutoka nje ya nchi, hakuna kitu ambacho tutafanya.
Wakili, kuna unafiki ndani humu humu ya Simba.
Yaani nikisema wana Simba tuache unafiki, tuuondoe, sio ndani tu labda kusema kwenye uongozi, kuanzia kwetu sisi kizazi cha mashabiki tuondoe unafiki.
Mnafikiana
Tukishaondoa unafiki na chuki zisizokuwa za mpango, basi Simba tutaijenga kwenye misingi iliyokuwa thabiti. Kwa sababu gani nakwambia hivi? Ngoja nikupe faida moja leo.
Nipe faida.
Umeona watani zetu Yanga? Yanga hata wawe na jambo lao ndani, wawe na shida zao, sio kwamba shida hazipo kule, zipo, lakini huwezi kuona mshabiki yoyote. Ndio maana nimeanza na upande wa mashabiki.
Mashabiki kwanza.
Huwezi kuona mwanachama wala mshabiki yoyote akatoka akaimba ubaya wao, akaimba uchafu wao, akauanika ujinga wao. Ule ni unafiki. Sijui umenielewa?
Hapo nimekupata.
Kama hatutokaa na kuimba wimbo mmoja, hatutokaa tukae vizuri.
Kusema neno moja.
Yaani Yanga wakiamka wakisema leo tunasema hili ni jinzi, basi hata kama cadet, hata kama suruali ya kitambaa, jinsi Wote.
wanasema hili wote kwa pamoja. Tofauti na nyie.
Sijui unanielewa eh?
Nakupata hapo wakili.
Kama hatujaiacha hiyo tabia ya kunafikiana, nikikaa wakili msomi mi ndio bora, akikaa mwingine ye ndio bora, hatutoweza kuupata ubora wa Simba kabla hatujaenda hata huko nyanja za juu. Na kama tukiendelea hivi, hata wale wote waondoke, wale wote viongozi wote wale waondoke, wakija wengine hawa walioondoka kwa hila, kama tutawaondoa kwa hila, na hawa pia watakuwa nani?
Wale wa juu wale.
Maadui.
Maadui.
Sijui umeelewa? Kama tunaamini sasa hivi kuna watu wanahujumu timu, si wanawahujumu waliokuwa madarakani? Hawa waliokuwa madarakani hawana watu wao ndani ya Simba. Wakiondoka, wewe unawahujumu, umekuja kushika madaraka, utakuwa salama?
Inakuwa ngumu.
Eh?
Inakuwa ngumu kusurvive ndani ya Simba.
Sijui unanipata eh?
Nakupata vizuri.
Kwa hiyo kama hatujawa makini na hili, kizazi na kizazi, Simba haifai na itaendelea kuharibu.
Na wakili, baadhi ya watu hususan wanachama wa Simba Sport Club wanatupiana maneno, huyu anavuta huku, huyu anavuta huku. Kuna baadhi ya mijadala nilikuwa naipitia, wengine wanasema tajiri Simba ikifanya vibaya amekuwa mara kadhaa hivi anatoka hadharani na kukemea, ila sasa hivi Simba inafanya vibaya, lakini tajiri bado yuko kimya. Na pia hata mwenyekiti wenu Murtaza Mangungu pia naye mwenyewe ali mara baada ya vitu kuendelea akasema why Simba ikifanya vibaya natupiwa mimi, Simba ikifanya vizuri tunasherekea wote.
Ngoja kwanza nikukumbushe kitu. Wakati tunasema kwamba tunamwambia Mangungu jiuzulu, Mangungu akijiuzulu sio suluhisho la Simba kufanya vibaya.
Hata kama akijiuzulu.
Hata kama akijiuzulu leo sio suluhisho la Simba kufanya vibaya. Tuchukulie kwa mfano, Mangungu ajiuzulu, tayari hao wabaya wanaokwamisha mchakato wa mabadiliko washatajwa.
Nani alisema atawataja ikiendelea? Hii kauli iliwahi kutolewa na nani?
Mwenyewe juu.
Akasema kuna watu wanakwamisha transformation kukamilika, wasipoacha nitawataja. Unakumbuka hiyo kauli?
Naikumbuka hiyo juu kule ilitoka.
Alitoa nani?
Naikumbuka vizuri sana.
Ukumbuki, aliitoa Mo Dewji, tajiri.
Ndio juu ya.
Sawa eh? Kama aliitoa yeye, mpaka leo transformation imekamilika.
Bado haijakamilika.
Kwa nini hawataji hao watu wanaokwamisha?
Hapo ndo na mimi najiuliza maswali.
Sasa yupo mwanachama anakwambia kama kweli huu upande wa mwekezaji una shida, Mangungu si atoke hadharani aseme. Hakuna protocol za kiongozi wa namna hiyo. Yaani kwamba kiongozi amuimbe kiongozi mwenzie we mbaya kwa vidole. Ndio maana mpaka kesho Mo hajawahi kutuambia Swedi Nkwabi madhaifu yake ya kutoboa mtumbwi ameona raha gani ya kumrudisha upande wa kwake.
Upande wa kwake.
Lakini huyu Swedi Nkwabi alisema muda utaongea, akiwa anabishana na tajiri. Wakati huo wana Simba tumeshachamaa hapo. Sijui umenielewa? Tuna moto, mwache tajiri.
Usimguse tajiri.
Usimguse. Mkwabi akasema mimi sitaongea chochote, muda utaongea. Muda utaongea, muda wenyewe ndio huu.
Muda umeongea wakili.
Unaanza kufika, ndio tunaanza kuongea. Sawa? Tunaanza kuona tunaonewa. Lakini Mkwabi alituambia muda utaongea.
Wakili, kuna kauli moja hivi watu walikuwa wanasema sana, hususan baadhi ya wanachama wa Simba Sport Club mara baada ya haya kuendelea kuwa Muhindi na mpira ni vitu viwili tofauti. Hiyo kauli inaanza kuonesha sasa ukweli wake.
Hapana. Huo ni unafiki. Unafiki kwa sababu mimi naweza nikakwambia aliofikisha mpira wa Tanzania kwa upande wa vilabu kwenye mafanikio mpaka sasa hivi ni Muhindi. Huyu Mo Dewji ndo amefanya kwamba ligi yetu iwe bora, vilabu vyetu viwe na usubutu wa kufanya ABC, kwenda mbele kimataifa na mengineo. Sasa nikija mimi nikiungana na huyo shabiki anayesema Muhindi na mpira tofauti, mimi nitakuwa naingia kwenye kundi la unafiki, na mimi unafiki kwangu ni dhambi kubwa sana. Siwezi kufanya, siwezi kusema hivyo. Yaani kumbeza Mo kwenye mpira wa Tanzania ni kuibeza nafsi yako, kutengana na ukweli.
Kumbeza Mo huu mpira wetu wa Tanzania.
Kwenye mpira wa Tanzania, mpira wa Tanzania huu, kumbeza Mo ni kuibeza nafsi yako. Hata huyu tajiri Bakhresa aliyewekeza kwenye ligi kwa kiasi kikubwa, sawa, aliyefungua hii milango kuleta huu upinzani ni Mo Dewji. Mimi Bobu misi unafiki sina. Mimi nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi.
Nyeusi nyeusi.
Sijui umenielewa?
Nimekupata wakili.
Haina maana kwamba nikimsifia Mo ana mazuri tupu. Haina maana kwamba nikimsifia Mangungu ana mazuri tupu. Haina maana kwamba nikimponda Mangungu ana mabaya tupu. No. Ana mazuri yake na mabaya yake. Ndivyo hivyo hivyo kwa tajiri. Mfano mimi tu, mimi binafsi kwa tajiri sifurahishwi na vile vifumbo fumbo vyake, muda mwingine vinanikwaza.
Vile vimafumbo.
Nishaamini yeye ni bilionea. Nishaamini yeye kama hichi ninachokwambia. Bila yeye mpira wa Tanzania kupiga hatua saizi ingewezekana tuko masokweni huko.
Usingefika hapa bila Mo.
Sasa haina maana wewe kukaa kuweka vi emoji vya ovyo ovyo. Sijui umenipata? Kwa vinawachanganya wana Simba.
Vinawachanganya wana Simba.
Unakaa tajiri leo kaongea nini? Hii mbona hii kaongea hapa sijui tutaona hapo baadaye. Anataka kutuacha huyu. Tunaishi kwa pressure. Hivi vitu havifai.
Na kweli wakili, mnaogopa kuachwa na tajiri?
Mimi nafikiri kama umenisikiliza vizuri, mimi sio muumini wa kumpenda mtu.
Yeah.
Ila kama anaonewa nitamkingia kifua kwamba huyu anaonewa. Wapo nimekwambia kauli moja. Wapo mashabiki wanaosema Mangungu atoke aweke ABC. Sawa? Kabla hajatoka Mangungu, kwa sababu mimi mpenda haki, atoke Mo aseme wanaokwamisha mchakato ni fulani fulani fulani.
Mchakato.
Nilisema Swedi anatoboa mtumbwi, saa hizi hatoboi, nimemrudisha kwa sababu hizi. Hapo atakuwa amejitenga na unafiki. Sasa kabla yeye hajasema tunataka huyu Mangungu aseme. Hawezi kusema protocol za kiuongozi. Hauwezi kila kitu kiendee kwenye media useme.
Azimruhusu Mangungu.
Sio Mangungu, kiongozi yoyote mwenye uadilifu. Hata mimi hapa kuna mapungufu yetu inawezekana kwenye tawi letu, lakini huwezi kutoka nikae kwenye kipaza fulani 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 anafanya haya. Siwezi kufanya hicho kitu.
Hiyo inakuwa ngumu sana.
Kwa sababu kiongozi anazaliwa.
Vitu vingine anavikutakuta duniani. Yaani unapewa kalama kwamba wewe una kalama ya uongozi, haijifichi. Sawa? Kwa hiyo kama umepewa hiyo kalama, basi itumie vizuri. Uongozi haupo kwa sababu ya kumdhalilisha mtu. Sijui unanielewa?
Kuelewa.
Ndio maana unaweza ukaona Mangungu ni mzito kusema ABC. Anaweza akawa yupo kwenye maadili ya uongozi. Mo kaishia nitawataja, lakini hataji, anaweza akawa yupo kwenye maadili ya kiuongozi. Umeelewa? Kumwanika mtu katika mazingira ya kifedheha, watu watampokeaje? Jamii itampokeaje? Mfano leo sisi wana Simba sasa ndio Mo kamtaja yule anayekwamisha mchakato, ukawa kwamba tunafeli kujengewa kiwanja kwa sababu ya huyu.
Mchakato
Sitakuwa vita. Mwenye jini lake kutoka sijui wapi huko atapiga, mwenye jiwe sijui kama juzi watu wamemlukia pale Mangungu. Je, vipi akitajwa huyo? Itakuwaje?
Itakuwa vita hiyo.
Umenielewa eh? Je, vipi Mangungu akisema jamani kuna uozo 1 2 3, huyo anayefanya huo uozo tutamchukuliaje? Tutamwacha salama sisi?
Kwa machungu mlionayo.
Kwa hiyo ndugu yangu, hakuna kitu kizuri cha kwenda nacho kwenye uongozi kama busara na hekima.
Busara.
Kiongozi lazima uwe na busara. Sawa eh? Lazima ujue miiko ya kiuongozi iko vipi. Umenielewa? Kwa hiyo kiuhalisia, kiukweli, Simba inabomolewa na wanasimba wenyewe.
Ndio wanaobomoa Simba yao.
Haswa ni mashabiki.
Ndio mnabomoa Simba
Hesi tumejigawa.
Na hapo hapo nini kifanyike ili mashabiki wote wawe pamoja kama ilivyokuwa zamani?
Tujue ukweli kwanza. Tujue ukweli.
Sasa ukweli atautoa nani wakili, wakati kuna protocol za uongozi ambazo zinazuia watu kutoa ukweli?
Kujua ukweli sio kupewa na mtu. Kujua ukweli ni kuipenda klabu kuliko kupenda mtu. Umenielewa? Yaani wewe unachotakiwa shabiki saizi kujua, acha kuamini katika Mo, acha kuamini katika Mangungu, amini katika Simba. Simama na Simba yako. Unasimama nayo vipi? Ipambanie. Wewe si unautaka ukweli? Zipo sehemu za kuupata huo ukweli.
Kuna sehemu zake.
Zipo sehemu za kupata huo ukweli. Kama unakuwemo kwenye hilo kundi, alafu na wewe mwenyewe unajisema. Sababu ukizungumzia mashabiki wenye mvuto, inawezekana na wewe umo kwenye hilo kundi la shabiki mwenye mvuto.
Ila wenyewe wanacholia, nyewe mashabiki wenye mvuto, asilimia kubwa kuna baadhi ya watu hawana hata kadi ya wanachama. Wanakuwa huku na kule, yani hawaeleweki. Hata kadi ya wanachama mtu hana.
Katiba ya Simba ya mwaka 2018 hii kwa faida tu. Mimi kama wakili msomi ni wapi? Inawatambua mpaka mashabiki. Sasa niulize shabiki wa aina gani anatambuliwa na hiyo katiba, nitakwambia. Yes. Katiba ya Simba mwaka 2018 inawatambua mashabiki wale ambao wamekata kadi za ushabiki zile za CRDB, NMB, sijui umenielewa? Ipo kwenye katiba ya Simba, inamtambua, na akifanya kinyume na utaratibu katiba inaelekeza kumfungia. Unanielewa?
Nakuelewa.
Sasa sio kwamba wewe mwenye kadi au mimi wakili msomi kwa sababu nina kadi ya wanachama ya Simba basi ndio niwe nijione nina haki kuliko. Inawezekana mimi sina kadi ya Simba. Kadi ya Simba kwa mwaka bei gani kuilipia? 12,000. Sawa? Wapo watu wana kadi zile za mashabiki zile zaidi ya 20,000 wamezikata zile. Nani yupo juu?
Wale mashabiki.
Sasa unamtoaje huyu kwenye mfumo wakati klabu imeingiza faida kupitia yeye? Ndio maana katiba ya Simba imemtambua huyu mtu. Sasa wewe unaposema mwingine hana kadi, wewe kadi yako ina faida gani? Inawezekana wewe mwenye kadi huna faida kuliko huyo shabiki ambaye ana kadi ya ushabiki. Sawa? Ana mawazo mazuri, anaipigania Simba, anaipambania Simba kuliko wewe mwenye kadi unasubiri mkutano mkuu ukalipe buku uingie kwenye mkutano mkuu. Wewe ni mfujaji wa Simba. Sijui umenielewa? Unaihujumu Simba. Lakini yule shabiki yule mwenye ile kadi, yule halipi 2,000 wala 1,000, haendi kwenye mkutano, lakini analipa 10,000, analipa 20,000, anapata ile kadi. Wewe na yeye nani zaidi? Nani ananufaisha Simba?
Kadi ya shabiki si klabu inaingiza.
Sasa unamkosoaje huyu mtu shabiki hana kadi, unamkosoaje?
Tuwe na hekima na busara. Ndio hichi ninachokwambia. Kiongozi kuwa chagua, chuja maneno ya kuzungumza. Ukishajua kwamba mimi ni kiongozi, chuja maneno ya kuzungumza ili usiwagawe hao. Sasa wewe unamtenga shabiki kwenye tawi lako, kadi zimezuiliwa tangu mwaka ule, kwenye tawi lako wamejaa mashabiki. Haya, wewe unamtengaje huyo shabiki wakati anahudumu kwenye tawi lako?
Anachoumia wenyewe hawaeleweki. Sasa
Wenzie hawaeleweki na yeye wenzie hawamuelewi hivyo hivyo.